نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darasa yetu ya kwanza ya Bulughul Maraam tulisoma tarjama ya al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, na siku ya leo tutaanza na mukaddima wake, lakini pia vile vile tutaingia katika mlango wa kwanza. Ameanza shekhe kitabu chake hichi adhim kwa bismillahir rahmanir rahim. Mara nyingi tumeeleza juu ya umuhimu wa kuanza na basmala kuwa ni iktidaan bikitabillah azza wa jalla, kuigiliza kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Quran. Allah subhanahu wa ta'ala amekianza kitabu chake kwa basmala, kuwa ndiyo aya ya kwanza katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tukawa tumeeleza taasiyan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, chuoni wanapoanza na basmala pia ni kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani pia Mtume alikuwa anapoandika barua zake kwenda kwa watawala mbalimbali, basi akianza kuandika bismillahir rahmanir rahim. Lakini pia ni iktidaan bi salafina salih, kuigiliza wema wetu waliotangulia, kwani ulama almutaqaddimin wote waliotangulia wanachuoni wanapoandika vitabu vyao basi wanaanza na basmala, na pia kutaka baraka kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Na sisi pia tunaanza kusoma kwa basmala kama alivyoandika Sheikh rahimahullah taala. Kisha Sheikh akaanza na mukaddima wake akasema rahimahullah taala: alhamdulillahi ala ni'amihi dhahirati wal batina, sifa njema na shukurani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake ambazo ametuneemesha zinazoonekana na zisizoonekana, qadiman wa haditha, neema za zamani na neema za sasa. Kwa hatuna budi kumshukuru Allah juu ya neema zake, na miongoni mwa neema ambazo ametupa ni sisi kutuwezesha kukaa pia katika majlisi kama hii, katika wakati kama huu, na katika nyumba yake, miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika neema kubwa sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Wassalatu wassalamu, na sala na salamu, ala nabiyihi, ziwe juu ya nabii wake, wa rasulihi, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume ni nabiyun wa rasul. Nubia bi iqra, alipewa nabii kwa kuteremka surat aya za mwanzo za sura ya Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, kama qala al-Sheikh Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala wa ghayruhu min as-salaf. Wa ursila bil mudaththir, na mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa utume kwa kuteremshiwa suratu aya za mwanzo za suratu Mudaththir.
Ya ayuha almuddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Kwa mtume alipewa unabii kwa kuteremshiwa Iqra aya za mwanzo, na alipewa utume kwa kuteremshiwa Mudaththir. Hivyo ni nabiyan rasulan, ni nabii na ni mtume. Wa alihi, na juu ya ali zake, wa sahbihi, na sahaba zake, alladhina saru fi nusrati dinihi, ambao walikwenda katika mwendo wa katika kuinusuru dini yake, waliendea jambo la kuinusuru dini yake aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sairan katika mwendo wa haraka. Hawakuwa wavivu katika kuiendea dini, kuisoma na kuisomesha na kuifanyia kazi. Hawakuwa wazembe katika kuiendea dini, kuisoma na kuisomesha na kuitangaza. Hawakuwa wavivu wala hawakurudi nyuma. Alladhina, watu ambao saru fi nusrinihi sairan hakika, walikwenda katika kuinusuru dini yake mwendo wa haraka, hawakurudi nyuma katika kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala katika jihadi haikuwa vifo vya masahaba ni sababu ya wengine kukimbia na kurudi nyuma, bali ni sababu ya kuongeza jitihada na juhudi kubwa katika kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Wakazitoa mali zao, wakazitoa nafsi zao, wakaziacha familia zao kwa sababu ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa ala atba'ihim, na pia sala na salam za Allah ziwe juu ya wafuasi wao wale waliowafuatia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu ambao alladhina warithu ilmahum, watu ambao walirithi ilmu yao, walirithi ilmu ya masahaba, ambao masahaba wameipata hiyo ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal ulama warathatul anbiya, na kama ilivyo wanachuoni ni warithi wa manabii. Kwa masahaba walirithi ilmu wakamrithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wale waliokuja nyuma yao walirithi ilmu yao, hivyo wakawa ni warithi wa mitume. Manabii wanarithiwa ilmu yao, hawarithiwi vitu vyao. Akrim bihim warithan wa mawrutha, awakirimu Allah tabaraka wa taala, awahifadhi, awalinde na awape malipo mazuri wale waliorithi na waliorithiwa. Warithan wa mawruthan, wale waliorithi na waliorithiwa, Allah awakirimu. Na takrima ya Allah adhim ni kubwa sana, na huwezi kuilinganisha na karamu ya mwanadamu wa aina yoyote. Allah tujalie na sisi ni katika hao. Amma ba'du, fahadha mukhtasarun, huu ufupisho, yashtamilu ala usuli aladillati alhadithiyya, umekusanya juu ya misingi ya dalili za hadithi, lilahkami shar'iyya, za hukumu za kisheria. Na dini yetu sisi aqida ya dini ni itikadi na dini ni sheria. Kwa hivyo dini yetu imekamilika katika aqida na pia dini yetu imekamilika katika sheria. Harartuhu tahriran baligha, nimeandika kwa ufasaha, nimeandika kwa khati nzuri, kwa mwandiko mzuri, kwa mpangilio uliokuwa bora zaidi. Tahriran baligha liyasira man yahfadhuhu min baini aqranihi nabigha, ili awe yule atakayehifadhi mukhtasari huu baina ya wenzake, yeye awe amewashinda mbali na amewatangulia na ametofautiana nao, kwa sababu atakuwa ni mtu mwenye hoja na ni mtu aliye imara kuliko wenzie. Wayastainu bihi talibu almubtadi, na apate kujisaidia kwa mukhtasari huu yule mwanafunzi anayeanza kusoma kama sisi, tupate kujua na kujisaidia katika mambo ya mbalimbali ya dini yetu. Wala yastaghni anhu ar-raghib almuntahi, wala hatosheki kwa mukhtasari huu yule mtu mwenye pupa ya kupenda ilmu aliyefikia ukomo wa hali ya juu katika ilmu, bado atapenda kurejea katika kitabu hichi namna nilivyokipangilia vizuri. Na ni kweli ni kitabu kiliokuwa na kabuli kubwa sana. Huwezi kukuta markazi katika marakiz duniani, bali katika zama miongoni mwa zama, ila utakuta kinafundishwa kitabu hichi. Kwa ni kitabu Allah tabaraka wa taala amekipa kabuli, na ni kitabu chenye manufaa makubwa sana, na Muislamu akikifahamu vizuri kitabu hiki, basi amefahamu sehemu kubwa sana katika dini yake. Tunamuomba na sisi Allah tabaraka wa taala turuzuku fahamu katika ilmu hii, na atujalie ni katika wenye kuongoka kwa kupitia elimu hii. Waqad bayantu aqiba kulla hadithi, na hakika nimebainisha kila hadithi, nimebainisha mwisho wa kila hadithi. Man akhrajahu min al-a'imma, yule aliyeitoa hadithi hiyo, yule aliyeitaja hadithi hiyo katika maimamu wa hadithi, nimebainisha huko mwisho. Liiradati nushi lumma, lengo ni kutaka kuunasihi umma upate elimu iliyokuwa sahihi, kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, miongoni mwa mambo ya lazima kwa Muislamu maarifatu dini lislami bil adilla, ni kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Kwa hivyo shekhe ametufundisha masala haya mbalimbali katika mukhtasari huu kwa dalili, na akataja dalili hizo ameipata wapi, ametaja marejeo, na wewe upate kufaidika. Lengo ni kuunasihi umma. Falmuradu bisab'ati, hivyo utakapokuta nimeandika akhrajahu sab'a, kwa muradi wake makusudio yake ni nini? Nikitaja sab'a maana yake ninamkusudia wa kwanza wao anakuwa ni Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ambaye ni Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Hanbali Al-Shaybani Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Ahmad alizaliwa katika mwaka 164. 164 ni karne ya ngapi? Karne ya pili katikati, sawa sawa. Na Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala alifariki katika mji wa Baghdadi mwaka 241. Alizaliwa mwaka gani? 164 na akafariki mwaka 241. Maana yake aliishi miaka mingapi rahimahullahu ta'ala? Ha? Haya, tuendelee. Lakini pia nikitaja sab'a baada ya Ahmad namkusudia pia al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari alizaliwa mwaka 194. Al-Imam al-Bukhari alizaliwa mwaka 194 na akafariki rahimahullahu ta'ala katika mji wa Samarkandi mwaka 256. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala amezaliwa mwaka 190 na ngapi? 94 na amefariki mwaka 256. Natakiwa tuambie aliishi miaka mingapi? Miaka 62. Hawa ni watu waliohudumia dini kwa hidima kubwa sana, huwezi kuitolea mfano.
Na hata ukisoma tarikhi yao unaona maajabu, walilala saa ngapi, waliandika saa ngapi, waliswali saa ngapi, walisoma saa ngapi, walihudumia familia saa ngapi, unashindwa kujua kabisa. Lakini ni watu Allah tabaraka wa taala aliwachagua kwa ajili ya dini yake. Na watatu wao nikitaja saba ni Muslimun, al-Imam Muslim Abu al-Hajjaj, Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala alizaliwa mwaka 204. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala alizaliwa mwaka 204 na alifariki mwaka 261 katika mji wa Nisaburi rahimahullah. Nikitaja saba wanne wao namkusudia Abu Daud, al-Imam Abu Daud Suleiman ibn al-Ash'ath rahimahullah ta'ala as-Sijistani, alizaliwa mwaka 202. Al-Imam Abu Daud alizaliwa mwaka 200 na alifariki mwaka 275 katika mji wa Basra. Nikitaja saba watano namkusudia ni Tirmidhi, Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, Muhammad ibn Isa rahimahullah ta'ala alifariki mwaka 286. Na wasita ni Imamu An-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib alizaliwa mwaka 215, alifariki katika mwaka 303. Na wasaba ni Ibn Majah Muhammad ibn Yazidi ambaye alizaliwa mwaka 207 na akafariki mwaka 275. Kwa hiyo al-Imamu anapotaja, al-Imamu al-Asqalani anapotaja akhrajahu sab'a au anapotaja rawahu sab'a, maana yake anamkusudia Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasa'i na nani na Ibn Majah. Wabisittati nikitaja kwamba wameipokea hadithi hii maimamu sita.